Niwaambie kabisa haya ni mashindano makubwa na ni mashindano muhimu. Yawe na mvuto yasiwe na mvuto, ni mashindano muhimu kwa zoni yangu mimi kama rais wa CECAFA kuhakikisha kwamba nazipa timu zangu mashindano haya. Na mashindano haya nimeanza, yameshaanza hivi na kila siku yatakuwa makubwa zaidi. Ehe. Kuna mtu kaitwa leo, kuna siku ataitika hajaitwa.
Ataitika mwenyewe.
Ameitwa leo hajaitika, atakuja itika hajaitwa.
Ataitika mwenyewe bila kuitwa. Nani huyo sasa?
Sijui. Nazungumza hivyo. Mjua mashindano anacheza klabu bingwa tu. Sasa kumpata klabu bingwa ni mmoja. Ehe. Mengine ni criteria na description ya kamati ya utendaji ya CECAFA. Sasa wale waliosoma Cuba wataelewa.
Mtazamaji wa Kitenge TV, nilipo ni kwenye uwanja wa KMC Complex maeneo ya Mwenge, Dar es Salaam, ambapo mchezo wa Kagame Cup umemalizika, Coastal Union wakipiga hapa. Miongoni mwa wageni wakubwa waliokuwepo kushuhudia michezo ya leo ya ufunguzi wa michuano wa Kagame ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Niko naye hapa, anazungumza naye kile ambacho atatueleza walau machache kuhusu michuano hii pamoja na miundombinu ambayo wengi wamesifia kuhusu dimba hili la Kinoboys. Naitwa Diego, karibu sana Mheshimiwa. Salamu.
Nashukuru Mungu.
Tuko salama kabisa.
Salama tu.
President, tumeshuhudia mchezo hapa wa Coastal Union, lakini kubwa ambalo linazungumzwa sana kwa wanamichezo ni namna ambavyo uwanja huu ulivyotengenezwa, ubora wake ni miongoni mwa viwanja bora ambavyo vimeongezeka Tanzania. Ni maendeleo kiasi gani, na wewe kama rais wa football Tanzania ni kwa kiasi gani unawapongeza KMC na Manispaa Kinondoni kwa ujumla kwa hichi ambacho wamekifanya?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwanza niwarekebishe, mimi ni rais wa CECAFA.
Yes.
Kwa hiyo mashindano ni ya CECAFA. Hapa sizungumzi kama rais wa TFF.
Tunazungumza kama rais wa CECAFA.
CECAFA, ehe. Sisi baada ya kuona juhudi za Manispaa ya Kinondoni tuliamua kuja kuangalia wamefikia wapi, na tukaona kwamba sehemu waliofikia ikiongezwa nguvu unaweza ukachezeka kwa haraka sana. Kwa hiyo tuliamua kwamba mashindano haya yafanyike hapa, na mashindano kufanyika hapa tumeyafanya kuna vitu tukisema kwamba mashindano yatafanyika watavifanya hivyo vitu, lakini tulikuwepo hapa tukashirikiana nao, na niwashukuru, niwapongeze uongozi wa wilaya Kinondoni, uongozi wa manispaa ukiongozwa na mstahiki meya, mkuu wa wilaya, wamekuwa mstari wa mbele pamoja na madiwani wao na mkurugenzi kuhakikisha kwamba angalau yale ambayo tuliwaambia yanatekelezwa na yametekelezwa, ingawa sio kwa 100%, lakini vilivyobaki sio vingi sana, vitarekebishwa. Lakini leo tumeweka historia, zimechezwa mechi mbili za ufunguzi hapa na mashindano ya CECAFA yamefanyika katika kiwanja ambacho ni bora na mazingira yaliyoko, mimi siwezi kuzungumza zaidi, nyinyi wenyewe mnajua na mnaweza mkazungumza kwamba iko vipi, au wanahabari ndio mkajua jinsi ya kuizungumzia. Lakini mimi leo naenda kulala usingizi vizuri kwa sababu matarajio yangu yamefikiwa.
Ukiwa umeridhika nafsi.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Sawa. President, michuano ya CECAFA msimu huu, zile timu zenye mvuto zaidi Tanzania hazijashiriki kwa sababu ambazo wao waliziainisha na kila mtu anafahamu. Inazungumzwa sana na wadau wa michezo kwamba kuna namna ambayo michuano ya CECAFA imekosa mvuto kwa namna fulani ukizingatia na michuano ambayo imepita kwa msimu uliopita. Kama rais wa CECAFA ambayo leo ulishuhudia ufunguzi, una kipi cha kuzungumza kuhusu hili?
Kwanza niwaambie, anasema mashindano ya CECAFA yamekosa mvuto. Kuna wengine hapa hamjaona mashindano ya CECAFA. Hamjawahi kuona mashindano ya CECAFA, na sio kwamba hayana mvuto. Mashindano haya hayajachezwa zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo nia yetu sisi imekuwa kuyarudisha. Na ndio maana nimewambia leo nitalala usingizi mzuri kwa sababu adhima yangu ya kuyarudisha haya mashindano imetimia. Na nia ya haya mashindano ni kucheza kwa ajili kuzisaidia timu zetu ziweze kuwa na pre-season ambayo itawapunguzia gharama. Wao ni kufika hapa, hawajui malazi, hawajui chakula, hawajui usafiri, na watapata mechi za ushindani. Ni mabingwa wanaowakilisha nchi zao kwenye mashindano ya CAF, mashindano ya shirikisho na mashindano ya klabu bingwa. Kwa mfano mechi za leo, timu ya Sudani ambayo imecheza Alwadi imecheza na JKU, inawakilisha shirikisho, JKU Championship.
Leo hapa timu ya Somali Championship, Coastal Union shirikisho. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kufanya hivyo, na hivyo hivyo na timu nyingine mtazianalyze nyinyi wenyewe.